So jina langu ni Salma Hemed, mkurugenzi mkuu wa shirika la She Rises, nikiwa hapa na wanaharakati wenzangu wa kike. Kama wanawake wenye katika vuguvugu la kutetea haki za binadamu, tumeghadhibishwa na tunalaani vikali haya maonevu yanayotendeka katika police cells. Leo hii tunaungana kidete na wamama wenzetu walioko huko Nairobi ambao wanaandamana kuhusiana na masuala haya haya, tukilaani vikali yale mambo ambayo yanatokea katika police stations. Tukiangalia vitu ambavyo vimegonga mwamba hivi juzi ni cha Albert Ojwang na hivi karibuni ni cha Eric Otieno. Haya ni baadhi ya yale ama wale watu ambao wameweza kufariki. Sisi wenyewe kama watetezi, takwimu ambazo tumeweza kuzipokea katika muda huu mfupi tu ni vijana wasiopungua 9 ambao wamekufa katika police stations. Sisi kama wanawake ambao tunazaa hawa watoto na kuwakuza, leo hii tutakuwa na imani vipi ya hizi system zetu? Kijana anaposhikwa, tunachotarajia ni kwamba police is the safest place kwa kijana kama huyu. Leo hii kijana akichukuliwa akipelekwa kule ama mtu yoyote, the next thing we are hearing ni kwamba amefariki ama amepigwa baadaye ana succumb to death. We are not happy, we are not pleased. Sisi kama wanawake hatutakubali kuzaa watoto waje wafariki katika mikono ya polisi. Tuko hapa kulaani na kusema kuwa enough is enough. We are losing so many of our children in different ways. So we want wale wote ambao wanastahiki, wale wote ambao wako na uwezo wa kuchukulia hatua, hawa mapolisi ambao wanaweza kufanya maovu kama haya wachukue hatua ya haraka iwezekanavyo, na uchunguzi katika idara ya upelelezi pia ifanye ya vile vifo vyote ambavyo vimetokea, including kuinstall CCTV in the police cells, ili mambo kama haya yakitokea kuna ushahidi wa kupeleka kotini.
Je, sasa hivi mnaposhikwa na polisi mnajihisi mko salama?
So for once I can say we are not feeling safe anywhere. Si ukiwa nyumbani, si ukitoka barabarani, si ukishikwa na polisi, because cases of killing and abduction zimekuwa too much in this country. And we are heading towards election. We know very well hivi vitu vitakuwa vikijitokeza. Kwa hivyo we want even the president to intervene and get to see how best people can live in a peaceful, harmonious way katika hii nchi yetu ya Kenya bila kuwa na hofu kama hizi. Okay? So zungumza.
Okay, I'm urging the government. Huh?
Jina lako.
Oh, kwa majina naitwa Nicole Achieng, mwanaharakati kutoka Mombasa, na ningependa serikali ichukue hatua kwa hizi mauaji. We actually not safe out here, we don't know. When we call out the government, tutashikwa, tupelekwe kwa macells, tuambiwe tumejinyonga ama tumefanya nini. We are not actually safe. And I'm calling out all the Kenyans everywhere to call out this heinous act. Thank you.
Mbona vijana kupelekwa katika sel wanapatikana wamefariki, lakini wamejigonga kwa ukuta, lakini waheshimiwa wanatoka salama?
Okay, kwa majina naitwa Laura Muhati kutoka She Rises. Na ili hivi visa vya vijana kufa katika cells vinahuzunisha sana. How safe are the cells? That is the question that most of us tunaulizana. How safe are the cells? Maana even those who are in the cells wanafaa kulindwa na constitution, wana haki ya kulindwa. Kama the police themselves, they are killing the people in the cells, how safe are we there outside? Sisi ambao tuko nje tuna uhakika gani kwamba tuko salama? Manake wale ambao wanashikwa wako ndani ya polisi, wale ambao wanashikwa wamezingirwa na polisi, lakini wanatoka wakiwa wamekufa. It's so disappointing.
Emily and then Naima. Sogea. Sogea. Emily.
Kwa majina naitwa Emily, mwanaharakati kutoka Mombasa. Mimi niko na swali to our government. Mbona mtoto wa mama mboga akishikwa anatoka kama mjukuu kwa sela amekufa, while our politicians wakishikwa wanatoka salama? Hmm? And remember the same same taxpayers money that huyu mama mboga anatoa ndio inalipa huyu au waheshimiwa na pia inalipa watoto wa mama mboga. It's not fair. Ustruggle usomeshe mtoto alafu mwishowe badala the police wamprotect unaenda kuzika. Na we kama askari ama we kama nani mwenye yani the people who are being involved kuua watoto wa watu, kwani nyinyi hamna utu? Huh? And the same same grave, this is a warning. Nyinyi pia, what goes around will comes around. You won't be in power forever. Power comes and go. Iko siku watu wenyu pia labda watajikuta kwa hali ambayo mnafanya wanawake wanalia.
Tumechoka na kuzika mazee. Asanteni.
Na mama jamani. Neema, please. Neema, please do.
Okay, ningependa tu kusema. Okay. Okay, kwa majina naitwa Naima Omar Ali, ni mwanaharakati na pia ni gender based violence champion. Kama tujuavyo, tunapopatikana na problem tunakimbia wapi? Police station. Je, police station is safe? No. The answer is no. It's not safe for us. Watoto wetu leo tutawapeleka wapi? Tunaomba government, mengi yameongea. Tunaomba government ingilieni katika hii. Our able president, ni kilio kina mama wanalia. Sisi tunalea watoto wetu kwa matumaini ya kuja kutusaidia. Leo tunalea watoto wetu, ikifika dakika ambao wanafika hadhi ya sasa kuja kutuangalia sisi, wanauliwa. Je, tuko katika hali gani sisi wazazi? Hiyo ni swali nimeuliza, jawabu nitapata kutoka kwa government.
Acha nimalizie jamani. Haya. Kwa majina naitwa Francis Auma. Mimi ni mkereketo, anafanya na shirika la Muhuri. Nimeungana na kina mama majenzi watoto wa kike wakereketwa hapa pwani ya Kenya. Leo wanaghadhabishwa, si wao tu, Kenya nzima, kila kukicha kilio, kilio, kilio. Polisi wameua, polisi wanaua, wanatumia zile cells, mtu hayuko safe, chembelacho wanavyosema hawa kuwa ukienda kwa cells probability ya wewe kutoka umekufa ni 99%. Polisi kwa sababu kuna corruption, kwa sababu polisi wale wako na magodfather, executive ina interfere na police institution, taasisi ambazo zinaangalia zile oversight za polisi hawafanyi kazi yao. IPOA is high time now. Is high time now you pull up your socks. Is high time now we want results. Or else vunjeni IPOA, haina faida yoyote. Kwani tuko na IPOA hapa? Ha? Kwani tuko na DCI ambaye atakana wachunguze kuhusu internal affairs, kuchunguzana wenyewe kwa wenyewe. Watu wanakufa. Juzi Nairobi tumeona yule kijana ampigwa mangumi, Eric Otieno ampigwa mangumi, ameumia, ankufa nje. Polisi wajitoa huku wakirudi huku. IPOA wako very slow kunini, na kesi zinachukua muda mrefu kuchunguzwa. Wachunguza nini? Ingekuwa mtu ampiga mwenzake hapa nje, raia kwa raia, mara moja ushashtakiwa na assault. Lakini polisi akiua, tunachunguza, tutafatizia, tunaenda mtezo wa paka na panya tu. Kwa hivyo sasa Wakenya wamechoka, hatuwezi kila siku kuongea masuala ya polisi kuua, kuua, polisi seli seli. Kwa nini wafanye namna hii? Na tuko na serikali. Tumesema lazima hivi sasa Wakenya wazungumzie swala hili, bunge izungumzie swala hili, religious leaders zungumzie swala hili. That's all.
Wamama tusila
La, la.
Mama tusilale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, mapambano. Wadada tusilale, lale lale, wadada tusilale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, mapambano, bado mapambano.